Ni la kuomba radhi kwa wana TIA. Najua tangu juzi tulikuwa tunawasiliana wiki iliyopita kwamba nilisema nitashiriki na nitegemea kufika kwa wakati, lakini basi wakati mwingine majukumu mengine yanatokea, unajikuta kwamba unashindwa kufika kwa wakati. Mpaka saa 9:15 nilikuwa kwenye kikao, mpaka saa 9:15. Maka nimaliza kikao moja kwa moja nikaja huku. Kwa hiyo sikuweza kufika saa 7 ile ambavyo mlikuwa mmepanga na nitarajia kufika pamoja nanyi. Kwa hiyo naombeni radhi, sijafanya kwa makusudi, ni kutokana na majukumu mengine yaliyokuwa nje ya uwezo wangu mimi mwenyewe. Lakini niwapongeze kwanza nianze kwanza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, ambayo mmeitoa hiyo album Yosefu Lilinde Kanisa Lako, na mkitambua kwamba jimbo letu kuu la Dar es Salaam liko chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yosefu, kwa mmeleta mule mule ndani ya jimbo. Naona wale kusikiza mnashangaa sura yangu kule, nione live hapa. Mshangaa au miwani nione vizuri. Yaani ile ilikuwa mwaka 2017 18 wakati nafanya defense yangu ya PhD, yani siku ile sasa tayari. Kwa hiyo msiangalie kule, angalieni live iliyoko hapa. Basi niwapongeze kwa kazi hiyo nzuri. Tumepata flash hapa, najua nitakapoondoka hapa kwenye gari langu wakati narudi chuo kikuu cha Dar es Salaam, nitakuwa nasikiliza mmoja baada ya mwingine, na pengine foleni sitaiona, nitasikia nishafika chuo kikuu bila kujua, kutokana na utamu utakuwa huko ndani. Lakini la pili niwapongeze kwa utume wenu wa uimbaji. Kwa takriban sasa miaka 10 mnayoiadhimisha siku ya leo. Hakika mmeiva. Na mjione mmeiva kwa sababu gani? Kwa sababu tabia ya wanakwaya wa vyuo vyote, sio nyie tu, sema yote Tanzania, sio Dar es Salaam tu, inafanana. Inafanana kwa maana gani? Ni jamii ambayo inaondoka, si ndio? Baada ya miaka mitatu minne hapa hatutakuwa na hao tunawaona sasa, kwa sababu mko chuoni mnaenda. Sasa jamii ya namna hiyo kuendelea ku maintain tradition fulani inayodumu si mchezo. Kuendelea kudumu katika tradition hiyo kwa miaka 10 si mchezo. You deserve a clap. Watu wapige makofi hapo. Mmebaki katika msimamo huo, hata kama wakiondoka wengine, maana yake mmetengeneza chain nzuri ya kuweza kuunganika pamoja, chain nzuri ya kuweza kuwa pamoja, chain nzuri ya kurithishana kile ambacho mlikianza ya miaka 10 iliyopita. Na hivyo msijikatishe hiko, muendelee nacho. Leo hii mnapofanya maadhimisho haya, maana yake mnahitimisha maadhimisho ya miaka 10, mnaanza maana yake mwaka wa 11, si ndio? Sasa maana yake mwaka wa 11 tunategemea tena baada ya miaka kadhaa hapa tuende kwenye jubilei nyingine, pengine miaka 20, pengine 25, wengine kumtoka msopata tena watoto, mmeshakuwa watawa, wengine mapadri, tujui humo ndani. Tutawaalika mje. Mimi nitakapokuwa Dar es Salaam bado nimekufa. Mimi sina mpango kwa majimbo, mimi nilikuwa na jimbo la Dar es Salaam kwa mtanikuta hapa hapa. Maana kama siko chuo kikuu niko na Rumango si wapi huko, lakini tutabanana hapa hapa. Tutawaalika. Tutawaalika mkiwa huko mje. Mje kama nilivyosikia wengine wamekuja leo hapa, wameitwa alumni kadhaa hapa, na kutoka michango mizito mizito kabisa, safi kabisa. Hongereni, hongereni sana kwa kutunza huo utamaduni kwa muda wote na kuendelea kuulinda katika utume wenu kama waimbaji. Na hivyo muendelee na hilo hilo, msikate tamaa, msivunje hiyo chain nzuri mlioanza, muendelee katika hilo. Miaka 10 inaisha, lakini basi tuendelee kuongeza miaka mingine zaidi ya hiyo 10. Zaidi ya yote ni washukuru viongozi wa TMCS ambao ndio ambao wanawaongoza, ndio wanaorganize au ndio Nashukuru nimewalika na viongozi wa kanda na wamekuja hapa kushiriki pamoja nanyi. Basi muendelee na moto huo huo, muendelee kushirikishana, muendelee kupendana. Nimefurahi sana hapa mnavyoitana na wadusi, jirani jirani, msema safi kabisa, na uhusiano mzuri sana. Sio vyuo vinakuwa karibu alafu vinafanya vitu ajabu ajabu, vinachukiana. Kwani mchukiane kwanza katika Kristo? Haiwezekani kabisa. Unafikiri kwamba wale wa chuo kikuu cha Dar es Salaam parokiani pale kuweza kutengeneza kwa ile moja, unafikiri kwa sababu tu walikuwa wamekuja hivi hivi tu? Kwa sababu wana umoja uliokuwa na nguvu, wanajuana, wanapendana, wanashirikishana kila kitu. Kama kuna event moja parokia wanakuja wote kwa wingi ule ule, hakuna anayepungua hata mmoja, na wanaimba kwa furaha kabisa. Hiyo inaonekana hata katikati yenu. Tunajua ninyi pamoja na DUCE pamoja na chuo cha diplomasia tumewakabidhi sasa hivi kwa parokia ya Kurasini. Kwa barua rasmi kabisa tuliandika na imesainiwa na askofu mkuu, na paroko wenu wa Kurasini amekabidhiwa rasmi kama mlezi wenu sasa hivi. Maana mimi nitakuwa nawasiliana na yeye kuhusiana na mambo yenu. Kama kuna vifaa vijakaa sawa sawa, nitakuwa nawasiliana naye mimi yeye, ili tuweze kujua nini kijakaa sawa sawa, kirekebisho kiende mbele. Sababu tuliona kwamba mimi binafsi vyuo zaidi ya 42 kuvisimamia kiuhalisia si rahisi. Kwa hiyo baada ya majadiliano ya muda mrefu, Baba Askofu alikubali, aliridhia, na ndio maana tumeweza kuwapatia maparoko wote ambao vyuo viko kwao waweze kuona, waweze kujua kwamba wana wajibu wa kuwasaidia. Kwa hiyo muendelee kuonyesha umoja huo. Nimefurahi diplomasia walikuwepo hapa na wameonyesha mchango wao, lakini muendelee kuwakuza. Diplomasia tena wale wanajua mambo ya foreign relations tu. Sasa ndio sasa foreign relations na hata kwa mbinguni huko viongozi wakatuhusisha nao wakatengeneza diplomasia mpaka na ya mbinguni, sio mbaya, itatusaidia. Kwa hiyo DUCE pamoja na TIA muendeleze umoja wenu, muendeleze huo mshikamano wenu, muendelee kuwa majirani kweli kweli, na inatia nguvu, inatia matumaini. Asanteni sana. Wanakwaya wengine nimeshukuru, nimesikia hapa kutoka kwaya sehemu mbalimbali, majirani wa hapa San Maurus wamejieleza wenyewe hapa, nimesikia katika kanda hii inatia moyo kwamba mnashirikiana vizuri na waamini wa parokia hiyo. Kwa hiyo usipate mashaka kabisa, na muendelee katika ushirikiano huo huo bila kuchoka, bila kuacha hata mara moja. Basi baada ya hayo, nadhani tusimame tusali. Hiyo ni sala rasmi ya kumaliza tukio hili, na ilidokezwa pale kwamba vile vile iwe ni rasmi ya kufunga adhimisho hili la miaka 10 ya kwaya yetu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi TIA, au kwaya yetu inayoitwa SFAT. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Tunakushukuru kwa kuwa umeweka vipaji ndani yetu, na kwa namna pekee umeweka paji hilo la uimbaji ndani ya vijana wetu hawa. Umewataka wakutumikie wewe katika sauti zao, wakuinjilishe wewe kupitia sauti zao. Hakika kwa miaka hii 10 wamefanya, wamejitahidi, wameonyesha na wametangaza sifa na utukufu wako. Wanapohitimisha adhimisho hilo, na kwa namna pekee wanapokushukuru wewe kwa kuwawezesha kutoa kazi yao ya pili ambayo wameipa jina hilo Josefu, lilinde kanisa lako, wanaendelea kukuomba ulinzi wako Baba, wanaendelea kuomba uwe pamoja nao, uendelee kuwaongoza, Roho wako Mtakatifu awamiminikie ndani ya mioyo yao, aweze kuwa ndio nguvu, ndio ushawishi ule utakaowafanya waendelee daima kutangaza sifa zako, waendelee daima kutafuta yaliyo mapenzi yako, ili mwisho wa yote wewe Mungu wetu pekee utukuzwe, wewe Mungu wetu pekee upate sifa, na wanadamu Tupokee wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu. Mtakatifu Maurus, msimamizi wa parokia yetu. Mtakatifu Fransisko wa Asizi, msimamizi na mwombezi wa kwaya yetu. Watakatifu wote wa Mungu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.